Mwanaume anapitia kipindi kigumu sana ambacho huwa kinampa maswali mengi sana, hususa kile kipindi ambacho anajiona sasa anastahili kuwa mume wa mtu, sasa anastahili kuwa na familia ndani, sasa anastahili kuwa na msaidizi, na ndicho kipindi ambacho sasa huwa saikolojia yake inachanganyikiwa sana, ufahamu wake una uwezo wa kusheki hata kama ulikuwa bora, kwa sababu anakutana na maua mengi sana mtaani, anakutana na ua rozi, waridi na maua ya kila namna yanakuwa yanavutia na kupendeza mbele yake. Lakini kuna vitu ambavyo vya msingi sana ambavyo huyu bachelor anatakiwa vizingatie. Harufu ya ua, harufu ya ua. Ninapozungumzia harufu ya ua, thamani ya yule ambaye unamchagua, anaionaje thamani yake? Kuna watu wengi sana ni wanawake, ni mabinti kweli ambao wana sifa za kuwa wake, lakini wao wenyewe hawaioni thamani yao, wao wenyewe hawajithamini. Yani ninapozungumzia hawajithamini, maana yake hawajipost, hawajiweki kuwa yeye ni mke ambaye anastahili kuwa mke wa mtu. Sasa hichi kipindi mara kadhaa wanaume wengi huwa tunaangalia muonekano, mavazi na vitu vingine vingi, lakini ni kusii tu kwamba kitu cha kipekee ili ujue kwamba huyu mwanamke anaweza akawa na upendo kwenye familia, anajithamini, anajipenda, ana upendo, ana hofu ndani yake, yeah.